Kwa nini Donald Trump alisema hivi?
We need Greenland, and the world needs us to have Greenland.
Kwa rais wa Marekani, kuwepo kwao katika Arctic ni muhimu kwa kukabiliana na tishio la ushirikiano wa Urusi na China. Wote wawili wanaongeza uwepo wao kaskazini mwa mbali. Je, ni nani anamiliki eneo la Arctic? Mataifa nane yanamiliki maeneo huko. Wakati wa vita baridi kati ya Marekani na Usoviet, eneo hilo la Arctic lilikuwa moja ya njia ya makombora. Muungano wa Usoviet ulifungua vituo vya kijeshi katika Arctic. Marekani ilianzisha kituo huko Greenland. Lakini baada ya kufifia kwa uhasama, kiongozi wa USSR wakati huo Mikhail Gorbachev alipendekeza kupunguza shughuli za kijeshi katika eneo hilo la Arctic. Mataifa nane ya Arctic yaliunda baraza la Arctic na kukubaliana kufanya kazi kwa pamoja, hususan katika utafiti na ulinzi wa mazingira. Licha ya nia hiyo nzuri, eneo hilo la Arctic haliko huru kutokana na mvutano wa kijeshi. Ikiwa ungependa kujua kwa nini eneo la Arctic ni mojawapo ya maeneo yenye ushindani mkali zaidi duniani, angalia maelezo marefu zaidi katika ukurasa wetu wa YouTube.